Katika kujiunga katika mafunzo ya ualimu au kujiunga na taasisi za ualimu au mafundisho. Naam, mtazamaji, kumbuka kwamba ni swala ambalo limekuwa na hisia tofauti tofauti kutoka sekta mbalimbali, tukiangazia kwamba kuna KNQA ambayo ni Kenya National Qualification Authority ambayo iliweza kutoa pendekezo hili ikishirikiana na serikali au Wizara ya Elimu, na tunaangalia pia tume ya kuajiri walimu TSC ambayo pia inapinga suala hili ambapo inasema kwamba alama ya kujiunga na taasisi hizi za mafunzo ya walimu ni kutoka cha hadi alama D au kutoka alama C hadi alama D kwa wanafunzi ambao watakuwa wanafanya mtihani wa KCSE. Na mtazamaji, hapa katika studio nina wageni wangu ambao wataweza tu kuangazia, kuchangamkia swala hili na tuweze tu kupata ufahamu zaidi kuhusiana na swala hili. Kwa upande wangu wa mwisho kabisa kushoto ni Amos Kaburu ambaye anatoka shirika la Twaweza. Karibu sana Amos.
Asante.
Na OtienoMjomba ambaye ni mwalimu Rockfields Schools. Karibu sana katika studio. Na karibu nami kabisa ni Tony Kimuri ambaye ni mzazi na karibu sana.
Asante.
Asante.
Na ni swala ambalo limekuwa likiangaziwa kwa muda kutoka mwezi Oktoba, Septemba, sasa tuko Novemba. Ni swala ambalo bado kidogo lina tashwishi. Labda tu nikianza na Amos,
Naam.
maoni yako, nataka maoni yako tu kwa ufupi tu kwanza niweze kujua maoni yenu hasa kuhusiana na swala hili.
Asante sana Nuru, na hamjambo watazamaji wetu ambao wanatutazama kwa sasa. Kimsingi ni kwamba nguzo muhimu zaidi katika elimu yoyote ile ni ubora wa utendakazi wa walimu. Manake wao ndio wanaokuwa kifaa cha muhimu zaidi kabisa katika kutekeleza dhima ambayo elimu inatekeleza. Hivyo basi unaangalia mtu ambaye atakuwa na stadi za kutosha, mtu ambaye ana ujuzi wa kutosha, mtu ambaye ana uelewa wake ni mzuri kiasi kwamba yeye ndiye atakayekuwa anaandaa yani ile human resource ya baadaye. Kwa hivyo unatakiwa unaangalia yale malighafi, raw materials ambayo unaitumia katika kuandaa wale walimu. Na nafikiri kwamba unapokuwa unataka kuandaa sukari au unataka kuandaa chochote, you pick your best. Unachukua kile ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hivyo kwa sasa wakati ambapo mataifa kama vile Finland, mataifa kama vile Ujerumani, majimbo kama vile California, mataifa kama vile New Zealand, wakati ambapo yanaongeza viwango vya ubora wa walimu, unapoangalia ile ripoti ya McKinsey ambayo inasema how the world's best systems of education keep on improving, wanasema kwamba mojawapo ya nguzo pale ni ubora wa walimu, na hasa tunapoingia katika mfumo wa elimu ya umilisi, competence based education, nafikiri ni wakati ambapo tulihitaji zaidi kuona kwamba tunakuwa na walimu ambao wanakuwa na good cognitive skills. Kwa hivyo ni jambo la kufisha moyo sana kwamba ile mamlaka ya ubora wa elimu imekuwa imependekeza kwamba vile viwango viweze kupunguzwa, na ikizingatiwa ya kwamba tayari tuna walimu ambao zaidi ya 290,000 ambao tayari washafuzu na hawajapata nafasi. Sidhani kama sababu ambazo zimependekezwa na hii authority ya Dr. Juma Mukhwana kwamba walikuwa na sababu ya kutosha. Kuna zile careers ambazo zina upungufu mkubwa sana. Kwa mfano career kama vile medicine, kama vile sheria, hatujaona wakipunguza pale wakisema kwamba labda sasa mtu awe daktari awe ana C plus au ana C plain, au labda kufanya law mtu awe ana C minus. Kwa hivyo mtu anaanza kujiuliza kwamba ni kwa nini tupunguze vile viwango tunapozungumzia juu ya walimu katika taaluma ya ualimu, lakini katika zile careers ambazo tuna upungufu mkubwa hatujaona swala kama hilo likiweza kuzingatiwa, na hasa zaidi ukizingatia kwamba mwajiri ambaye ndiye anayezingatia viwango vya ubora wa elimu ambaye ni tume ya kuajiri walimu amekashifu kabisa na kupinga uamuzi kama huu. Nafikiri kwamba si swala ambalo linafaa kama taifa. Nafikiri ni kujaribu kushusha kabisa hadhi pamoja na viwango vya elimu za siku za usoni.
Naam, kwa ufupi tu Otieno, ungeweza tu kutueleza labda msimamo wako kuhusiana na suala hili ni lipi?
Asante sana. Kwanza ningependa kuwatakia heri wanafunzi ambao wanafanya mtihani wao wa kitaifa wa KCSE. Alafu la pili, ningependa kushughulikia swali lenyewe. Wewe mwenyewe mzazi Unataka mtoto wako awe mhandisi, unataka ashughulikie masuala ya uandishi, unataka afanye mambo mengine tofauti tofauti, mambo ambayo tukiangalia vigezo vyenyewe vinavyotumika pale ni vigezo vya kiwango cha juu. Mbona uruhusu mwalimu ambaye anaenda kufundisha mtoto wako afikie upeo huo kuwa wa kiwango cha chini? Hilo ndilo swali ambalo tunafaa kujiuliza sisi wenyewe. Alafu la pili, ikiwa kwamba tume ya kuajiri walimu tayari wamekataa, wamepinga na wametoa onyo kwamba ikiwa mwanafunzi ataenda kujiunga na vyuo vyenyewe na ikifika baada ya mwisho wa miaka 2 ufike pale mwisho hutahitimu, basi athari yake itakuwa gani? La tatu, tuna zaidi ya walimu ambao bado sasa hivi hawajaweza kuajiriwa na serikali, walimu 290,000. Tunaongeza kiwango cha tumepunguza kiwango cha kuingia katika vyuo vya elimu. Tukipunguza inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba idadi ya wale ambao watajiunga na vyuo vya elimu, vyuo vya kufundisha walimu, idadi yenyewe itaongezeka, na ikiongezeka tutaongeza kwa ile 290. Mwisho wa siku nini kitakachojiri? Tutakuwa na wengi ambao wamehitimu lakini hawana ajira. Na hivyo basi mwisho wa siku tutaumia kama taifa.
Na Mkamuri, kama mzazi, maoni yako ni yapi kwanza kabisa tu tukianza?
Kwanza ningelitaka kusema kwamba kama mzazi, jukumu langu ni kuona kwamba mtoto wangu amepata elimu iliyo bora, na nilishtuka hata nami niliposikia kwamba qualifications za entry za P1 teachers zimepunguzwa. Na ningelitaka kama mzazi kujulisha serikali yetu kwamba mambo mengine kama haya ni lazima yaangaliwe kwa uadilifu sana, kwa sababu kama nina mambo yale ambamo mimi mwenyewe nilifundishwa na walimu wale ambao walinifundisha nikiwa mtoto, mpaka siku ya leo mengi yake sijaifahamu. Unakumbuka kuna wakati mwalimu alikuwa anakuambia ETC na ukiandika notes unafika pale ETC, na sidhani kama kuna mtu aliweza kutuendeleza kutoka pale. Ukisikia kwamba mwalimu sasa anatakikana aingie katika chuo cha mafunzo akiwa na D ama D plus, then kuna athari pale, kwa sababu now that would be like a cesspool of mediocrity. Because kama mimi nataka mtoto basic education, hiyo ndio inatayarisha mtoto kwa kile atakachokuwa nyumaye. Na huwezi kuniambia kwamba mtu ambaye hakushika algebra, mtu ambaye hakushika historia, mtu mwenye hakushika mathematics ndiye sasa anatakikana afundishe mtoto wangu. Na ukiangalia katika maeneo yale ambao ni urban setups, wazazi wengi wale ambao ni wa middle class wana prefer kupeleka watoto katika shule ambazo ni za private, kwa sababu wanadhania kwamba mtoto atapewa specialized learning, na hiyo ndio itamwezesha kupata alama zile ambazo zitamwezesha kuingia katika public universities. Kwa hivyo na wakati ule tulikuwa tunakuwa tukiwa watoto wadogo, at independence the best at that time was teaching, because they used to get the best kwa sababu wanataka kuproduce kitu ambacho ni kizuri for the marketplace. Huwezi kuniambia kwamba nitapata mtu ambaye ako na D, that means hesabu alikuwa na D minus. Na hiyo ni kumaanisha labda chemistry alikuwa na E. Sasa kama hakupata ile chemistry na hakupata physics, now itakuwezaje na itakuwaje yeye mwenyewe kufundisha mtoto mambo ambayo yeye mwenyewe hayapati? So itakuwa ni shida sana. Hata wale wote ambao watapelekewa wale watoto, they are our children, wale ambao wanataka kwenda katika zile shule. Ile changamoto ningeweza kutoa ni kwamba kila mtu awajibike, na ni lazima kila mtu atilie masomo maanani. Na ndio unapata kwamba kutoka siku za awali kulikuwa na polytechnics na kuna colleges na kuna universities, so that at least mwenye ambaye ameenda polytechnic afundishwe kazi ya mkono, Mwenye ambaye ako tertiary college ako hapo katikati, ndio the graduate akikuja, mwenye ako na maarifa yote atapata mtu wa kumfanyisha kazi vizuri. So ni lazima sasa kila mtu aseme la, na ni lazima serikali through His Excellency waongee na that authority na waambiwe kwamba we are not, hatuwezi kufikiria in a retrogressive manner. Nilikuwa naangalia mambo mengine, unaona kwamba nchi ambazo ziko jirani yetu kama Rwanda, nchi kama Tanzania, niko na my 10, 15, 20, 30 friends ambao wako shule zingine ziko Dar es Salaam, wengine kama last year walimigrate wakaenda Rwanda. Why would it be that Kenya sisi ndio tuna produce workforce, alafu nchi jirani zinakuja kuchukua pale? Kwa hivyo ni lazima tujue kwamba tunahitaji iliyo bora, na ni lazima sasa wale ambao wanaingia katika zile shule za mafunzo ya walimu waweze kuwa na grades ambao ni bora. Unakumbuka kwamba waziri aliyokuwa wa elimu Matiang'i alisema kwamba hizi mafunzo ambao walimu wanaenda after holidays zimekatishwa, na sidhani kwamba imerudishwa. So ni kumaanisha kwamba yule mwalimu ambaye anafundishwa pale anajaribu sana kung'ang'ana kuona kwamba atapata mafunzo zaidi, na itakuwa ni ngumu sana because kwa muda yule akona kazi ambayo anafanya kufundisha watoto, na ni kushape up zile brains ndio zikuwe kitu ya maana katika siku zijazo, na akona tatizo yake mwenyewe ya kuelewa yale ambao atafundisha watoto.
Naam, tukiendelea tu na mahojiano yetu au mada yetu hii leo, na Mtoni, unaona kwamba natumai kwamba umeweza kufuatilia swala hili sana au kwa muda tangu swala hili lilipoibuka. Labda ni vigezo vipi au walitumia njia gani kuwafikia swala hili la kupunguza alama ya kuingia au kujiunga na chuo cha mafunzo ya walimu?
Jambo la kwanza ni kwamba authority ya Kenya National Qualification Authority wana dhima kubwa sana, ambayo jambo la kwanza wanatakiwa kusawazisha zile grades. Labda kwa mfano umesomea nchi nyingine ambao wanatumia different grading system ukilinganisha na grading system yetu ya Kenya. Kwa hivyo wanaangalia kwamba unapokuwa labda umekuja na division 3 na hapa Kenya hatuna division 3, je, basi wewe unaweza kuchukuliwa kama uko kiwango gani? Utachukuliwa kwamba uko A ama utachukuliwa uko B ama utachukuliwa uko C. Hilo linakuwa ni jambo la kwanza. Lakini unapoangalia swala hili zima kwamba ni kwa jinsi vipi hii authority iliweza kuingilia swala hili, linatokana na namna ambavyo wanafunzi walikuwa wamefanya mtihani mwaka jana na mwaka juzi, kwamba ni wanafunzi wengi sana ambao hawakuweza kupita jinsi ilivyokuwa ikitarajiwa. Kwa hivyo kunakuwa na zile tunasema surplus opportunities, na kwa kawaida ni kwamba kwa kila mwaka lazima tuweze kutoa nafasi za kutosha za wanafunzi kujiunga na vyuo, na itabainika kwamba kwa sasa C+ wote walipatiwa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu. Hata wale ambao hawakuwa wameapply waliweza kupata zile placement. Kwa mfano, kuna vyuo vikuu ambavyo mpigia simu akiuliza kwamba labda unamjua mwanafunzi fulani, manake alisahau ku apply, lakini amekuwa placed kwa sababu ilikuwa ni instruction kutoka kwa waziri wa elimu kwamba wanafunzi wote ambao wana C+ wanatakiwa wapatiwe ile fursa. Kwa hivyo vyuo vya mafunzo anuwai si tu vyuo vya mafunzo ya walimu pekee vikajipata katika hali hii tata kwamba huenda vikalazimika kwamba havitakuwa na wanafunzi ambao watajiunga na vyuo hivyo. Na ndiposa lile baraza likachukua ile hatua na kusema kwamba iwapo basi matokeo ya mtihani wa mwaka jana yalikuwa hivi, ni nini ambacho tunaweza kukifanya ili kuhakikisha ya kwamba vyuo vyote vimeweza kupata fursa na nafasi ya kuwasajili wanafunzi wa kujiunga navo. Na ndiposa ile hatua ilipochukuliwa. Hatua ya pili ilitokana na hali halisi iliyoko Northeastern Kenya, ambapo ukiangalia zile trends zinaonyesha kwamba ni wanafunzi wachache sana au watu wachache sana ambao wanatuma maombi ya kujiunga na mafunzo ya ualimu. Na hasa ikizingatiwa kwamba katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita kumekuwa na changamoto ya swala la usalama ambalo limepelekea kuhawilishwa kwa walimu wengi sana ambao walikuwa hawatoki katika maeneo hayo. Kwa hivyo ni njia moja ya kusema kwamba je, Tunaweza kujenga ule mvuto wa watu kutaka kujiunga na ualimu, labda kwa kupunguza ile grade au tusipunguze. Manake ni ombi ambalo lilikuwa limetolewa na baadhi ya viongozi wanaotoka katika maeneo haya. Kwa hivyo ni swala ambalo baraza linakuwa limejipata katika hali ngumu kidogo, kile wazungu wanasema in between a hard place and a rock. Kwa hivyo na lazima kwamba lazima maamuzi fulani yakaweze kutekelezeka. Lakini hata hivyo kile tunachosema ni kwamba haikufaa kabisa kuchukua hatua kama hiyo kwa sasa, manake tayari kuna wanafunzi wengi sana kuna mahafali graduates wengi sana ambao wamefuzu kutoka vyuo vya ualimu, viwe ni vile vya P1, viwe ni vile vyuo vya stashahada diploma, na hata wale ambao wamejitokeza na degree. Na hasa ukizingatia kwamba Wizara ya Elimu kufikia mwaka ujao watakuwa wameondoa yale mafunzo ya P1 ili kwamba mwalimu wa chini kabisa atakuwa akiingia pale na diploma. Kwa hivyo baadhi yetu sisi tunaochanganua swala hili tunasema kwamba hatudhani kwamba kuna kile ambacho serikali ingepoteza, labda kusema kwamba mwaka huu hata tusipokuwa na wanafunzi wengi sana kwamba itakuwa imeleta hasara kubwa sana. Ni kusema tu kwamba tayari kuna rasilimali, kuna vyuo ambavyo tayari wale wanaofunza kule, wale wanagenzi tayari wanalipwa, kuna zile gharama ambazo tayari zinatumika, katika Kiingereza wanasema fixed costs ambazo tayari zipo. Lakini sidhani kwamba hili linastahili tuchukue hatua kali sana, manake uwezo wa vyuo hivi kuchukua wanafunzi labda huenda vikachukua kama wanafunzi 40,000 au 50,000. Kwa hivyo unaweza kufikiria kwa makini kabisa iwapo tutakuwa na watu kama 30,000 au 40,000 na mwalimu mmoja anawashughulikia takriban wanafunzi 40. Kwa hivyo unapokuwa na walimu 30,000 ambao hawajafuzu, tuchukulie kule kufuzu in quotes, manake swala pia la ubora wa mitihani ni swala jingine tofauti kabisa. Unamaanisha kwamba watu 30,000 watakuwa wanahudumia takriban wanafunzi 1,200,000. Hawa ni wanafunzi wengi sana. Na tuulize tu swali la kimsingi, je, tutakubali wanafunzi milioni 1.2 waweze kulishwa sumu wakati ambapo tunaangalia? Nafikiri we have a moral responsibility kuweza kujaribu kupinga swala hili na kusema kwamba halifai kwa wakati huu.
Naam, tutaendelea tu. Naam, tutaendelea tu kufikia hapo mtazamaji. Naelezwa kwamba Bernard Ojwang akiwa Migori tunaungana tu naye ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na safari ya naibu rais William Ruto katika kaunti hiyo ya Migori. Naelezwa kwamba wakazi wa kaunti hiyo wamekuwa wakimsubiri kwa hamu na gamu. Naam, Bernard Ojwang. Naam, naelezwa kwamba ametoweka kidogo, lakini tutaweza kurejea tu tuungane naye baadaye. Naam, Mwalimu Otieno. Tumeona Amos ameangazia swala hilo la hatua ambayo imechukuliwa na halmashauri hiyo kuangazia tu au kupunguza alama ya wanafunzi kujiunga na taasisi au vyuo vya elimu ya walimu katika taifa hili. Maoni yako labda, kwa sababu tunaona kwamba ameangazia idadi pia wanafunzi ambao wanafanya mtihani. Tumeona kwamba wengi sasa hawafiki katika alama hiyo ya D au kama, ama idadi yenyewe imepungua. Unaona kwamba labda idadi hiyo itaweza kushughulikiwa kwa sababu ukiona kwamba kitambo au hapo awali wanafunzi wengi walikuwa wanadanganya katika mitihani. Kwa hivyo labda huoni kwamba D tayari ni kama inawakilisha ile cha kufikia sasa. Swali kama hilo tu.
Da ni da,
Da ni da tu, haijalishi uliiba hukuiba, da ni da.
haijalishi, da ni da. Wakati huo ambapo walikuwa wakiiba, namna unavyosema wewe ukaiba ukapata da.
Kwa sababu kumbuka kuna wengi wanakuambia saa hizi kama ulipata cha wakati ule si sahihi yani.
Aha, aha. Kweli?
Yani yule ambaye alipata ba anafaa kuwa ni mtu ambaye labda alipata cha au da, unaona?
Cha au da.
Kwa sasa kwa hivyo yule mtu mwenye ampata da ako mahali ya kiwango fulani ya elimu ambayo ni yake.
Nakubaliana nawe, ila ningependa nianze mahali alipoachia sumu, na mimi naongezea kwamba ni sumu tamu. Serikali imeona kwamba tuwalishe ama tuwalishe raia sumu tamu. Tunataka kusuluhisha jambo hili, lakini si suluhu la kudumu.
Kumbuka kwamba kwa sasa hivi serikali imepata mapungufu katika idadi ya wanafunzi ambao wamejiunga na vyuo vya elimu.
Mhm.
Kuna tofauti ya karibu wanafunzi 4,000. Manake idadi sawa inafaa iwe 12,000. Sasa hivi idadi ambayo ipo ambao wamejiunga wamejisajilisha ni 8,000.
Mhm.
Kwa hivyo kuna kasoro ya wanafunzi 4,000.
Mhm.
Wanataka kuongeza idadi hii, sawa?
Mhm.
Kumbuka hapa tunarejelea taasisi za serikali, hatujarudi katika zile za kibinafsi.
Aha. Mhm.
Za kibinafsi pia zimechukua watu hawa.
Kibinafsi. Mhm. Mhm.
Kuna hata wale ambao huenda wako na da hasi, D minus, wamechukuliwa.
Mhm.
Mwisho wa siku idadi ya wale ambao watakuwa wamejifundisha ama wamepitia taaluma yenyewe ya elimu itakuwa ngapi? Watu wengi. La kwanza, KNUT imekuwa ikilalamika kwamba idadi ya walimu ni kidogo, sawa?
Kweli?
Wanataka iongezwe.
Mhm.
Serikali nayo inasema kwamba idadi ya walimu ni kubwa, 290,000 wapo hawajachukuliwa, sawa?
Mhm. Ambao hawajaajiriwa. Mhm. Mhm.
Sasa tutakapotoa hawa wengine warudi, baada ya miaka miwili watakuwa wamefuzu tayari, watapata kazi wapi? Viwango vyao tayari vinatia hofu. Tukiangalia na tukilinganisha na mataifa ambayo yamestawi katika na ambayo yanafanya vizuri katika sekta ya elimu, kuna mataifa 10 ambayo niliweza kutafuta. Singapore inaongoza, Finland ni ya pili, Netherlands ya tatu, Switzerland ya nne, Belgium tano, Denmark, Norway, United States, Marekani, Australia na New Zealand inafunga. Na ukiangalia idadi hii ya mataifa bora katika shughuli za elimu, utagundua kitu kimoja, kwamba wanaangazia sana vigezo vya kuajiri walimu na mifumo yao ya elimu. Kwamba katika mataifa haya ambayo nimeyasoma, nimeyataja, utapata walimu wengi ambao wanaajiriwa kuanzia chekechea, wengi lazima wawe na shahada. Sawa? Lazima wawe na shahada. Na shahada hapa si tu shahada ya kupata tunaita River Road.
Naam, tukiendelea tu, Otieno, mwalimu, tueleze.
Nilikuwa nikizungumzia yale ambayo vigezo ambavyo vinaangaziwa katika mataifa yaliyostawi na mataifa ambayo yanafanya vizuri katika sekta ya elimu.
Mhm. Mhm.
Na la kwanza ni kwamba wanazingatia sana kufuzu kwa mwanafunzi mwenyewe. Mwanafunzi anafaa kuwa na shahada, ama yeyote ambaye anataka kuwa mwalimu utapata lazima awe na shahada. La pili kwamba mataifa haya yanazingatia lugha ya asili, lugha ya kwanza katika taifa.
Mhm.
Swali langu ni hili. Wengi ambao wanataka ama wale ambao grade namna ilivyopunguzwa, utapata watu hao huenda walipata da au da hasi au hata ile nyingine ya E. Sawa? Baada ya kupata, inamaanisha kwamba lugha zao huenda zilikuwa dhaifu. Hawa ndio wale ambao wanataka kuhakikisha kwamba wametumia lugha hiyo kuwasilisha ujumbe fulani ambao mwanafunzi anafaa kumaizi vizuri na kumsaidia katika maisha yake. Sasa ikiwa mwalimu mwenyewe ana mapungufu ya kujieleza, halafu na wewe mwenyewe unampa nafasi ya kujenga akili ambayo bado ni akili ambayo bado ni changa, inafaa kujazwa. Anajaza kwa mambo ambayo hayajakomaa.
Mhm.
Mwisho wa siku mfumo wetu wa elimu haitakuwa imekomaa. Kwa hivyo naomba sana serikali iweze kuangalia kwa jicho la ndani uamuzi wao.
Mhm.
Maanake ikiwa tayari tume ya kuajiri imekataa, walimu wenyewe kwa kurejelea vyama vyao tofauti tofauti wamekataa, wazazi pia wanateta, basi mbona tusukumiziwe koni?
Mhm.
Kwa hivyo ningeomba serikali iangalie kwa jicho la ndani.
Mhm. Na Mtoni,
Naam.
Yes.
umesikia tu nilikuwa naeleza hapo awali. Daa ya kitambo sio daa ya sasa. Una maoni kuhusiana na swala hilo?
Kama vile nilivyosema ni kwamba kutoka wakati ule tulikuwa katika enzi zile tulipata uhuru wa Kenya, ni kwamba mzungu mwenye alitupatia waalimu wale ambao walikuwa wanatoa daa ambao ni halisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulikuwa na mawazo yale kwamba tunataka kujitawala, na kujitawala si kumaanisha tuharibu elimu.
Ndio tuweze kujitawala. Ukiangalia sasa katika ile mfumo ambayo imeingia kwa sasa, ni kwamba wale ambao walikuwa wanapata alama ya A si wengi kama vile walikuwa wanapata pale awali.
Mhm.
Na ni kumaanisha kwamba kwa sababu ukiangalia vile serikali imekuwa ikiendesha shughuli za ku secure exams katika ile exam imefanywa ya KCPE, ni kumaanisha kwamba tuna players wengi sana ambao walikuwa na contribute kudhoofika kwa elimu.
Mhm.
Hiyo ni kumaanisha mwenye ako na D saa hii, hiyo ni kumaanisha alikuwa amepata E.
Mhm. Mhm.
Na niunge mkono mwalimu kama vile amesema kwamba mtu mwenye ambao alipata E katika lugha ya Kiingereza, alipata E katika lugha ya Kiswahili, are you expecting huyo mwalimu aweze kufafanua mambo yale katika hesabu?
Mhm.
Sasa lugha ni kama basic, Kiingereza na Kiswahili ni kama basic.
Mhm. Mhm.
Sasa yule mwalimu sidhani kwamba sasa tukianza kuongea mambo ya hydrogen chloride na vitu zingine kama zile, sijui huyu mwalimu atapata namna gani kwamba kama pale mwanzo hakupata yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Sasa sidhani kwamba ataweza kutranslate. I think I'm even pitting wale walimu wakufunzi ambao wako katika vile vyuo, kwa sababu ukiletewa mtu ni kama yani hashiki na haelewi na hamanyi chochote.
Mhm. Mhm.
So I mean it will take not even 2 years, 10 years before huyo mwalimu wa graduate.
Mhm.
Yes.
Naam, Amos anataka kuchangia.
Nafikiri tunaweza kuzungumzia swala hili na tukafika mahali tukapoteza kitu fulani.
Mhm.
Ni kweli kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya daa ya sasa na daa ya pale nyuma, na hili linatokana na namna ambavyo tumekuwa tukichakatua yale matokeo ya wanafunzi.
Mhm.
Manake hili si, nafikiri mjadala wa leo hauhusiani na swala zima la mitihani, manake sisi wengine tuna matatizo mengi sana na namna ambavyo mitihani yenyewe inaendeshwa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa namna ambavyo tunatoa zile grade, nafikiri kuna mapungufu zaidi, kwa sababu nafikiri kwa sasa hatuwapi wanafunzi matokeo yao kamili kabisa, kwa sababu kuna kuchanganya mambo mawili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kusema labda kwamba gredi ambazo wanafunzi walikuwa wakizipata pale mbeleni zinatokana na wizi, lakini sidhani kama hilo ni sahihi kabisa.
Mhm.
Kuna wanafunzi wengi tu ambao waliweza kupata alama zao ambazo wanastahili kuzipata.
Mhm.
Na tuchukulie hivi kwa mfano kwamba ubora wa gredi unategemea pia ubora wa mitihani.
Mhm.
Na labda niulize kwa mfano maswali ya kimsingi ambayo Wakenya wengi hawayaelewi sana. Tunaposema kwamba mwanafunzi atafanya mitihani 33, English paper 1, English paper 2, English paper 3, Kiswahili paper 1, Kiswahili paper 3, chemistry paper 1, paper 1, paper 3.
Mhm.
Ni nani aliyesema kwamba ili tuweze kukadiria ubora wa mwanafunzi lazima tumpe mitihani 33 au 32 au 31?
Mhm. Mhm.
Pili, utaona kwamba namna ambavyo kwa sasa tunachakatua zile data, A inaanzia alama 80, iwe ni katika somo la Kiingereza, liwe ni katika somo la Kiswahili, liwe ni katika somo la kemia, na sidhani kama hili linakubalika kokote, manake wengine wetu ambao tumeweza kufanya masuala ya mitihani na test katika viwango vya juu kabisa, tutakwambia kwamba hilo halikubaliki.
Mhm.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho baraza la mitihani limekosea katika miaka hii, huu ukiwa mwaka wa tatu, kwamba katika kuandaa zile taarifa za namna wanafunzi wamefanya, wanakuwa wanakosea. Wanastahili watoe nafasi kwa ile process, ule mchakato mzima ukaweza kutekelezeka. Hivyo hilo likishasemwa, basi lazima pia tuangalie kwamba wanafunzi wanaoandaliwa kuwa walimu wanaandaliwa katika mazingira gani. Na jambo la kwanza ni kwamba taaluma ya kufundisha sidhani kama inategemea tu grade ambayo ameipata mtu, na hapa ndipo tunapokosea kabisa. Tunasema tu kwamba iwapo labda una D plus ama labda una C plain ama una C minus inatoshea. Ukiangalia orodha ambayo Mwalimu Otieno amekuwa akitoa pale, ndio niliokuwa nikianza na ile ripoti ya McKinsey inasema kwamba how the world's best school systems keep improving, na ukiangalia kazi ambayo imefanywa na wataalamu wengi sana kama Professor Michael Fullan, wakiangalia systems 20 bora kabisa ulimwenguni, Watakwambia kwamba katika kuwachukua watu ambao watakuwa walimu hauangalii tu grade ambazo wamezipata, lakini kuna kile wanajenga, kile tunasema kwamba skill set. Unaangalia kwamba mielekeo yao, attitudes, ndilo jambo la kimsingi kabisa katika kuliangalia kwamba je, mtu huyu atafaa kuwa mwalimu au hatafaa kuwa mwalimu. Unapofanya utafiti kwa sasa utakutana na watu wengi ambao wamo darasani lakini moyo wao haupo pale darasani. Wana moyo ambao labda uko katika mambo mengi tofauti kabisa, lakini wako pale kwa sababu ya kipato. Kwa hivyo mtu anapojikuta kwamba yuko kwenye taaluma fulani kwa sababu ya kipato, ile passion inakuwa haipo, na ile passion inapokuwa haipo hawezi kufanya their best. Tuangalie kwamba je, tunawaandaa vipi? What happens in the teacher training colleges? Nafikiri pale kwamba tuna dosari kubwa na serikali haijaweza kuweza kupunguza yale mapungufu yaliyo pale. Kwa mfano, who teaches in our teacher training colleges? Ukiangalia hapa nyuma imekuwa ni jambo la kufisha moyo sana. People who have been interdicted ndio wanaotumwa kwenda kufundisha kwenye zile TTCs. Watu wanachukulia kwamba utapoenda kwenye TTC kuna kazi kidogo, utakuwa pale ukifanya kazi nyingi. Kwa hivyo linapelekea watu wengi sana kusema kwamba TTC ni mahali ambapo hapana kazi. Kwa hivyo hawachukulii kwa makini sana kuhakikisha kwamba wanachokifanya pale ni kile ambacho kitafaidi mwanafunzi. Mwisho ni kwamba hatuwezi tu kudai kwamba ile D+ au D ndiyo inayostahili kumtoa mwalimu. Unapoangalia mataifa yaliyostawi na mataifa ambayo yanafanya vema, wanaelewa kwamba sekta ya elimu haitaki tu wale watu ambao wamefanya Bachelor's of Education degree pekee. La hasha, bali lazima shule iwe na psychologist, shule iwe na social worker, shule iwe na philosopher, na hawa ni watu wote ambao wanapokuwa pale wanamsaidia mwalimu kazi. Lakini tatizo tulilonalo ni kwamba sisi katika kuandaa walimu wetu tunachukua miaka 2, tunataraji kwamba mwalimu atakapotoka pale atakuwa ni counselor, atakuwa ni sociologist, atakuwa ni philosopher, atakuwa ni accountant, na ndiposa chochote kinachofanyika, wanafunzi wanapochoma shule tunasema tuweke kwenye syllabus wafundishwe. Wanafunzi wanapokuwa na matatizo na masuala ya kukua tunasema weka sex education kwenye elimu yetu, ile hali hatuweki rasilimali za kutosha katika kuandaa walimu. Kwa hivyo katika kuzingatia tu swala la grade pekee, nafikiri tutakuwa tumechukua mtazamo finyu sana. Lazima tuweze kupiga kurunzi na kujiuliza kwamba ni nini kinachotukia katika vyuo vyetu vya kufundisha walimu. Viwe ni vile vyuo vya mafunzo ya P1, viwe ni vyuo vya mafunzo ya diploma, au hata wale ambao wamekaa kufanya Bachelor's of Education degree kama sisi. Haitoshei kusema kwamba utakuwa pale chuo kikuu umefanya 16 units za teaching subject, kama mimi nimefanya 15 za Kiswahili, nikafanya 15 za historia na nikafanyishwa nyingine 16 za education ambazo zimegawika kila mahali, introduction to psychology, education technology, moja pekee mbale mnaenda kufanya practice ya kuandika kwa ubao dakika 20. Hiyo haitoshi kumfanya kuwa mtu mwalimu. So we must go back and seriously interrogate our curriculum of teacher training. That is where the problem is. Iwapo tutapata hilo sahihi, you might be surprised, even a D- might be very good to be trained to become a teacher. Manake haimaanishi tu kwamba kuwa mwalimu lazima you should be very good at the content. Kuna mambo mengi sana ambayo yanazingatiwa katika kuhakikisha kwamba elimu inatekelezwa kwenye ile asasi ya elimu, which is a school.
Naam, shukran sana.
Hebu niongeze kidogo tu, kidogo tu.
Naam, Amos, kidogo tu, lakini saa hizi tutaende kwanza mapumziko kisha tutarejea.
Haya, huu mjadala tunataka mchango wako, unaonaje? Kwa sababu hapa utaangalia mustakabali, sio elimu tu, bali mustakabali wa maisha ya wanafunzi, na wanafunzi wengi ni watoto wako wewe unaosikiliza kama ni mzazi, na vile vile wewe kama ni mwanafunzi unaosikiliza pia itakuathiri kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tupe mchango wako katika mada ambayo inaendelea hivi sasa na Nuru Abdulaziz. Kwa hiyo Nuru, maoni yapi umeyapata upande wako kuhusiana na mjadala huu?
Naam, Pese June anasema mwenye hajui ndiye atakayefanya utafiti zaidi na atakuwa bora zaidi. Yaani yule mwenye alama ya chini atajitahidi zaidi ili aweze kufaulu na kuwa bora zaidi katika eneo hilo au katika ualimu. Naam, tukisonga tu kidogo, acha nimtafute mwingine hapa anaitwa Ken Vaite anasema kazi ya ualimu imekuwa na changamoto mingi sana, zile zimeshuhudiwa kule Wajir na maeneo hayo. Wakishusha alama za kujiunga na ualimu, wengi wataweza kujiunga. Naam, Otieno, kuna kitu ambacho ulitaka sana kuniambia kabla tuende mapumzikoni.
Aha. Nataka kuchukulia kuanzia mahali ambapo yule ambaye umemsoma, kuna mtazamaji mmoja ambaye amesema asiyejua ndiye atakayefanya utafiti zaidi.
Amesema watajitahidi zaidi.
Ni kweli, lakini turejelee hali halisi. Serikali imetangaza kwamba kuna mapungufu ya wale ambao mapungufu ya walimu ambao, ama watu ambao wanataka kujihusisha na taaluma yenyewe ya ualimu. Inamaanisha nini? Ikiwa kwamba kuna mapungufu, inamaanisha kwamba huenda kuna wale ambao wanachukulia taaluma hii kwamba ni taaluma isiyofaa. La pili, wale ambao wanaenda pale huenda wanaenda pale kujikweza ili watafute mianya ya kutoka katika sekta ya elimu waingilie nyingine ambazo walitaka kuwa maishani. Kwa hivyo utapata wale ambao wako pale huenda wana mitazamo hasi, na kitu muhimu alivyosema, mtazamo, ukiwa na mtazamo hasi, chochote kile hata kama unakijua huwezi ukakifanya. Kwa hivyo la kwanza ambalo tunafaa kuangalia ni namna ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanajiunga na vyuo vya walimu, namna tunavyojenga mitazamo yao. Mitazamo yao huenda inatokana na nini? Malipo ambayo huenda walimu wanapata, walimu katika serikali. Huenda inatokana na mazingira ya kazi ambao wanapitia, ama huenda ni kutokana na walioyapitia katika mazingira ya kufundishwa pale. Maanake kuna walimu ambao kule vyuoni unapata walimu wengine alivyokuwa akielezea kwamba wengine wako tu pale wakijua kwamba hapa ni mahali pa kujipumzisha. Kwa hivyo kazi nyingi haziendelezwi kule katika vyuo vya walimu. Hivyo mwalimu anapotoka pale anatoka, Waingereza wanasema half baked, na akishatoka akiwa half baked analeta half baked materials kwa mwanafunzi, na mwishowe athari yake inaonekana.
Wanafunzi.
Haya, la pili katika sehemu hii ambayo nitaka kuzungumzia ni kwamba alivyozungumzia kuna maadili ya msingi ambayo tunafaa kukuza. Maadili ya msingi, utaifa, uraia. Je, walimu ambao wanatoka katika vyuo vya mafundisho ama vyuo vya elimu wakiingia katika nyanja ya kufundisha, wameelezewa kimsingi kuhusu maadili haya ya kimsingi ambayo itamwezesha kujaribu kuileta kwa mwanafunzi mwenyewe, ili mwanafunzi anapokuwa anajua kwamba sifai kuiba mtihani, sifai kufanya hivi hivi. Mwalimu huyu mwenyewe tayari ana mtazamo hasi. Mwalimu huyu mwenyewe hana msukumo katika kila anachokifanya. Manake ukiangalia alipata alama huenda zisizofaa kwake. Kwa hivyo msukumo wenyewe haupo. Atakuwaje kielelezo chema kwa wanafunzi darasani? Ili mwanafunzi aone kwamba mimi nataka kuwa kama mwalimu wangu, manake mwalimu wangu alipata A, mimi pia nataka kupata A, ama mwalimu wangu alipata cha, mimi pia nataka kupata cha. Kwa hivyo nadhani tatizo kubwa linalojitokeza ni kwamba Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu ni na kila mtu anavutia kwake. Sekta hizi mbili zote ama wizara yenyewe inafaa kuleta washikadau wote pamoja ili wazungumze lugha moja na wawache kusukuma na kusukumiza vitu kooni, wajaribu kukaa na washikadau waangalie hatua za kufuata. Maanake kwa kufuata hatua zenyewe zinazofaa tutapata kwamba elimu itakuwa bora. Kwa hivyo naomba sana serikali iweze kuzingatia.
Naam. Kemuri, unamuunga mkono Apese ambaye anasema kwamba mtu atazidi kujitahidi pale anapopata alama kama hiyo na kujiunga ili aweze kujiboresha tu na aweze kuboresha labda mafunzo yake.
Ningeweza kusema kitu kimoja kabla nimuunge mkono ama nikatae kumuunga mkono. Nadhania kwamba ni lazima wakati ule tulikuwa tunaleta katiba mpya, tulikuwa tunaangazia mambo yote ambayo yanafanyika katika sekta zote kufanyika kazi na kutenda kazi kwa wema. Now, ninatumai ya kwamba by the time the Qualification Authority ilikuwa inatangaza mambo yale, si lazima, na kuna wakati ambapo kipindi kingine ambacho tulikuwa tunajua kwamba kuna roadside declarations ambazo zilikuwa zinafanywa, because ni lazima sasa wewe mwenyewe ukitangaza kitu ama serikali by the time watangaze kitu, ni lazima wajiulize kwamba what are the repercussions, kwa sababu mtu ambaye atapelekewa ni wa D ambaye atapelekwa katika chuo cha kufunzwa kuwa mwalimu, kwanza ni lazima tujiulize kwamba how are the stakeholders taking the whole thing, na ni lazima tujiulize kwamba kama vile mwenzangu amesema pale kwamba ni lazima kuangaziwe kutoka the Teachers Training College, Na ni lazima wenye ambao wanaingia katika zile shule waangaziwe. Na kitu cha muhimu ni kwamba, na vile nilifungua na kusema, if we have, tuko na nchi ambazo ni jirani ambazo wanapoach walimu hapa kwetu, na kama vile opening remarks zangu zilikuwa ni kwamba tulipokuwa tukikua tukiwa watoto wadogo, mwalimu alikuwa kitu ya kutamanika. Nyumba nzuri ingekuwa ya mwalimu, shamba nzuri ingekuwa ya mwalimu, watoto wenye afya wangekuwa ni walimu. Ukitaka kuchukua mbuzi ya kwenda kulipa mahari, ungeenda kwa mwalimu. Why doesn't the government make the teaching profession as lucrative like any other? Waigara is earning 3 million shillings na alipita kwa mwalimu. Mwalimu naye analipwa 40,000, 20,000 in a city like now. The other thing, kama vile ndugu yangu amesema, as a person who sits in a board of a school, kama juzi nilikuwa nimeitwa, mwalimu amefaint kwa sababu ameletewa barua ya kuwa delocalized. Ni mama wa 55 years. Huo mama wa 55 years ako na watoto ambao wanaenda college, si ni kweli? Au watoto wanaenda college, mama anaambiwa enda Kitui. Sasa Kitui, na si ati unapelekwa Kitui kwa shopping center. Kutoka Kitui unaingia another 17 kilometers penye hata maji ya kunywa ni shida.
Mashinani ndani kabisa.
Sasa unajiuliza, niache watoto ambao wanaenda college Nairobi wakiwa hawana mwangalizi, baba naye ako Kakamega ni mwalimu.
Ndio.
Sasa mtaacha watoto Nairobi wakiwa na nini? Yani it's the government that has made the teaching profession look very bad, mpaka kwamba ndio wanakosa watu ambao wanaingia katika zile shule. Ukiangalia vizuri, why would the, I mean, mimi ninataka ajira na kuna tangazo kwamba watu wakuja wajiandikishe wawe walimu na hatujapata watu ambao wataingia kwa zile shule. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mwalimu, yani hata juzi headmistress mmoja wa one of the best schools in Nairobi, hapa tu Nairobi, aliniambia kwamba after one lesson out of 50 kids akawauliza, "What would you want to be when you grow up?" Wakasema daktari, wakasema nini. Hofu yake ile ambayo ilikuwa kubwa ni kwamba hamna mtoto hata mmoja alisema kwamba nataka kuwa mwalimu, kwa sababu mwalimu kila mara anagoma, mwalimu kila mara ako kwa barabara, mwalimu sijui kila mara anafanya nini, sijui nini namna.
Nataka kuwa mwalimu.
Serikali ni lazima ichukue jukumu and it takes the education of our children seriously from kutoka pahali ambapo wana allocate pesa za mtoto in the basic education hadi mwenye anafundisha mwalimu hadi mwalimu mwenyewe, because ni kama kitu ambayo ni lazima igel. Unaona, ni lazima igel kwa sababu kama mwalimu is demotivated, what do you expect? Kama zamani sisi tulikuwa tunaambiwa leta hizo mashavu zinakaa kama za nyani, na nimetumai kwamba umeona kale kakitu ambao kamekuwa kakienda kwa social media. Mwalimu wangu aliniambia sitaenda mbali na nimepita sasa, niko mbali sana, unaelewa? Kwa sababu sasa yule mwalimu ni demotivated na atatoa watoto ni ambao ni demotivated. Let me tell you something. Wakati ule uko naona tuko na changamoto za wizi wa mtihani, ni kwamba mwalimu ako na loan kwa SACCO, ako na loan sijui wapi na wapi. Akipata mtu ambaye atamwambia nitakupatia 100,000, ai bwana, with this economy mwalimu atakuwa compromised, si ni kweli? Na ni lazima tutapata.
Kweli.
Kwa hivyo ningetaka kusema the government, because the government is not, normally not nobody, because the government is there. TSC is the government, the Ministry of Education is the government. Ni mbona tunapata hii mvurutano?
Kati yao.
Mwalimu amepewa barua ya kuwa delocalized na TSC, na TSC anasimama kidete kusema mi ndiye boss. Haya, ministry officials, the president alisema categorically hiyo delocalization iachwe kabisa. But still unapata kwamba TSC wanakiuka na wanaendelea na kudelocalize walimu. So this is what is making kila mtu ajue kwamba mimi kuwa
Walimu
Walimu hapana.
mwalimu And that is why, wacha nikuambie, ni out of frustration the Qualification Authority inajaribu kuzusha zile alama ndio wapate at least. But I mean, saa hii si ile ya kusema ati bora uhai. Hapa si bora uhai. No, we are tunatengeneza graduates for tomorrow, tunatengeneza journalists for tomorrow, tunatengeneza lawyers for tomorrow. So you must have the best at the basic education, that is primary Na secondary, ndio to produce kile ambacho ni kizuri.
Mhm.
Nayo serikali ichukue jukumu vizuri na walipe walimu vizuri. Unajua mwalimu hawezi kujitetea, atafutwa kazi, lakini mimi ni mzazi, nataka mwalimu afurahi.
Mhm.
Kweli.
Mtoto wangu akija nyumbani amefurahi, hataleta stress nyumbani, atakuwa mtoto mchangamfu, atakuwa ni mtoto ambaye ana maadili mazuri.
Mm.
Mtoto ni by the way, unajua mwalimu anako watoto asubuhi, nasikia mwalimu anakwambia, "Daddy, nimeambiwa pesa ya tuition." Wacha nikwambie, atashuka hiyo gari, hata kama unamdrop kwa shule atafanya mkono hivi, kwa sababu ile kitu ambapo mwalimu anamwambia is like the gospel truth.
Mm.
So you cannot tell me tuta entrust watu ambao ni half baked kwa watoto wetu, na nitarajie wakati ule nitakuwa nimezeeka, mtoto wangu atafundishwa na mwalimu wa D.
Mm.
Tukienda pale katika cut off point za university tuzieke C, na huyo mtoto atake kuwa daktari. Wacha nikwambie, tutakatwa mapua na hao watoto.
Naam, Tony na Amos tu nikiangazia kuna suala hili ambalo limeibuka, tukiangazia tu bado kuhusiana na passion, yani ile mwanafunzi kutaka kufanya au kusomea ualimu. Kuna suala ambalo limeibuka tu kwamba kuna wale ambao wanasema labda uamuzi huu ulitokana na wengi kutotaka kufanya ualimu. Kwanza ukizingatia kwamba kama taifa kama Zimbabwe hivi, walimu ni wachache kwa sababu si wengi wangependa kufanya wanakuwa walimu kwa sababu tu ya mambo mengi au changamoto mingi tu ambazo labda walimu wanapitia katika taifa hilo. Taifa la Kenya tumefikia kiwango hicho. Amos, Otieno, mko sawa nyote, mnaweza jibu.
Nafikiri jinsi alivyosema mzazi mwenzangu ni kwamba tuna tatizo kubwa sana katika sekta ya elimu, na ni kwamba tumesahau kwamba kipengele muhimu ni mwalimu, na hivyo basi tume ya kuajiri walimu, wakati mwingine unapoangalia communication zake kwa walimu na maamuzi utashangaa sana, na sidhani kama mimi naweza kuogopa kusema kwamba sekta haijakuwa na utulivu hasa katika kipindi cha miaka 2 iliyopita.
Mhm. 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 Mhm.
Manake kila mwezi walimu wanapokea circular, kila mwezi walimu. Kwa hivyo hakuna wakati wa kutulia. Kumekuwa na pendekezo la TPAD ambalo sidhani kama limeweza kuleta mabadiliko yote katika sekta ya elimu, bali kuzua hali ya mtafaruku zaidi.
Mhm.
Kutokea mwaka 2013 kufikia sasa ni kwamba sekta ya elimu imepoteza walimu wengi sana, ambao wengi wamejiunga na asasi nyingine kama vile county governments, na wengi wa wale wanaochukuliwa ni wale walimu wazuri zaidi, kwa sababu unapopiga utafiti wote utapata kwamba walimu ambao wanamotisha sana, kuna zile different demographics za namna ya utendakazi wa walimu ulimo humu nchini.
Mhm.
Ni vigumu sana kupata mtu aliye chini ya umri wa miaka 28 akiwa mwalimu katika shule ya umma, kwa sababu wengi wanapofuzu wanachukua takribani miaka 7, miaka 8 ili wakaweza kuajiriwa. Kwa hivyo mtu anapofika tayari kuingia katika government system tayari ashachoka, manake amefundisha kwenye private system ambayo haina standards, ambayo inawachukulia walimu kama punda.
Kweli.
Silengi kuwadhalilisha wanyama wazuri kama vile punda, lakini nasema baadhi ya hizi private schools zinafanya mambo mabaya sana, hazimchukulii mwalimu kama binadamu, na ndiposa wengi wanasubiri ule wakati ambao watajiunga na public schools.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wanapofika pale wanasema kwamba sasa ni wakati wa kupumzika sasa ni wakati wa kumeza punje ama kumeza mate kidogo.
Pumzika.
Kwa hivyo wanafifia katika utendakazi. Wanapofika pia kwenye zile shule wanakutana na wale mibabe ambao wamekuwa pale kwa muda mrefu, wanawaambia kwamba hii mioto yenu mtakuwa nayo miaka michache, mtapata tu kwamba haina maana yoyote.
Mhm.
Kisha wanapata kwamba kuna ile culture ambayo iko pale shuleni. Kwa hivyo inaenda na kumaliza ile motisha.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa kipindi cha mwezi mmoja hivi nimekuwa nikipokea maombi ya walimu wengi tu wakiniambia kwamba kama kuna mbinu yote ambayo unaweza kunisaidia nikaweza kutoka kwenye teaching, nimechoka sana, sioni kama hapa ninaweza kukua, manake hawapati kile ambacho ni satisfaction katika sekta ya elimu.
Mhm. Mhm.
Na hili jambo linanitia wasiwasi sana. Katika shule anayosoma mwanangu tumekuwa tukiwa na mpango mmoja wa kusema kwamba are our teachers mentally fit? Kwa sababu, na hili ni muhimu sana tukalizingatie, kuna watu wawili katika sekta zetu za kiuchumi ambao hatuwazingatii.
Mhm.
Moja ni walimu na wa pili ni wafanyikazi wa nyumbani.
Na ningependa nitolee mfano huu kwamba yupo profesa mmoja Afrika ya Kusini, miaka 41, ni profesa wa medicine, Dean School of Medicine, University of Cape Town. Yeye mwenyewe alikuwa daktari, chair wa National Council for Health in the Republic of South Africa. Mkewe ni daktari, ana watoto watatu, amepublish 300 articles. Babake ni daktari, mamake ni daktari. Lakini tarehe 27 Julai mwaka huu, Profesa Mayosi Bogani alijitia kitanzi. Na kile kilichopelekea profesa kujitia kitanzi ni depression ambayo ilikuwa inatokana na kazi yake. Na inaendana jinsi anavyosema mzazi mwenzangu hapa kwamba walimu wengi sana they are so much frustrated, wako completely depressed kwa sababu hali ya kiuchumi inapoendelea kuwa ngumu, hakuna mtu ambaye anaangalia hata kutoa ule ushauri. Tunasema kwamba walimu watatoa ushauri kwa watoto wetu, lakini je, ni nani anayewapa wao ushauri?
Kwa wanafunzi kwake
Ushauri.
Manake their employer sidhani kama ameweza kuzingatia zaidi masuala yanayohusiana na teacher development. Unapoangalia wakakuzi wetu wanapoingia kule shuleni, wanaangalia tu mambo ya schemes of work, wanaangalia mambo ya lesson plans. Hakuna mtu ambaye anaangalia welfare ya mwalimu.
mwalimu mwenyewe.
Na mara nyingi tunapozungumzia juu ya welfare ya walimu, watu wanafikiria tu kwamba tunazungumzia juu ya swala la mshahara. Ningependa kuuliza hivi kwamba ni shule zetu ngapi ambazo zinakidhi hata mahitaji ya mwanafunzi wa kike? Kwa mfano, je, walimu wetu wanapofundisha wamewahi kujua kwamba kuna wanafunzi ambao labda wako kwenye hedhi, hawana ile mood ya kusoma? Na mimi katika sekta mbalimbali ambazo tunazifanya kazi, kuna siku naingia pale ofisini, huna hamu kabisa ya kufanya kazi. Ni kwa nini tuwazie kwamba school system can run comfortably kutokea Jumatatu hadi Ijumaa bila watu kuchoka? I think this is where we become completely irrational. Na ndiposa nakubaliana na Bwana Kimuria kwamba hatujakuwa na uwezo wa kuzingatia kwamba ni nini ambacho kitafaa katika kuwaelekeza watoto wetu kwa njia ambayo inafaa. Na iwapo mwalimu hawezi kuwa free akaelezea matatizo yake, akaona kama shule au mwajiri wake atashughulikia mahitaji yake, huyu mwalimu hawezi kumjali yule mtoto mdogo. Na ndiposa nawaambia kwa mfano hizi private schools, unaenda katika private schools wazazi wanalipa pesa nyingi sana, lakini wale walimu wanaambia kwamba wawe shuleni saa 11:30 asubuhi, na labda shule iko katika eneo kwa mfano kama vile Lavington, huyu mwalimu analipwa mshahara wa shilingi 30,000, analipwa mshahara wa shilingi 20,000, mshahara wa shilingi 15,000. Huyu mwalimu hawezi kuishi pale Lavington. Iwapo unamtaka mwalimu awe shuleni saa 11:30 asubuhi, mwalimu huyu itamaanisha kwamba na mshahara wake wa shilingi 30,000 ataishi wapi? Nobody thinks about that. Na huyu ndiye atakayekaa na mtoto wako amfundishe akuwe motivated with life. That is why our school systems are full of frustrations, na ndiposa shule zetu zina a lot of stress. So we must look for a way ya kupunguza stress katika shule zetu. Na ndiposa tunaambia kwamba tume ya walimu kwamba for you to make teaching to be attractive, now start focusing on the teacher. Wakati ambapo utaanza kuangalia welfare ya walimu, it will not be a problem for teachers to address the problems of the children. Kwa mfano, kwa sasa tunasema kwamba wanafunzi wengi sana wanafanya mitihani wakiwa wameingia katika hali ya uzazi. It is a symptom ya zile changamoto ambazo tuko nazo. And nobody is going to solve these problems unless we focus on the most critical factor, which is the teacher. So I think for me, we are focusing on very, very wrong things. We have never taken time to understand what it means for our teachers to deliver. And if our school systems will support walimu wetu kuweza kudeliver, we will have better results. Can we make our schools to be a place where ambapo watoto wanafurahia kuwa shuleni saa 2? Can we make it possible kwamba mwalimu anaweza kuingia shuleni saa 2 asubuhi na akatoka saa 11 jioni and a teacher to be happy? That's why mimi sikubaliani na haya madai kwamba oh, walimu hawafundishi, wamepotelea vijijini, wanafanya biashara. Kwani nani alisema kwamba mwalimu anatakiwa awe maskini? Mwalimu atawafundishaje watoto entrepreneurship kama mwalimu mwenyewe hajawahi kuwa hata na baiskeli ya bodaboda?
Na yeye mwenyewe hafanyi.
Mimi nakumbuka tulipokuwa shule ya high school, kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Onsoti, alikuwa akitufundisha somo la business studies. Huyu mwalimu alikuwa akifika hata shuleni saa 3, saa 4, but he was the only teacher who was driving in that school and all of us used to admire this teacher. Na huyu mwalimu ilikuwa ikifika saa 10 mwalimu anaondoka shuleni, but his subject was always number one because we used to look at him and admire him. That is what we need to do with our teachers. Watoto wetu kaweze kuangalia na kusema kwamba when I grow up, Rather than watoto wetu kusema kwamba I want to be like this politician who flies in this helicopter. They should be looking at their teachers and say, when I grow up, I want to have a good family like that one for my teacher. But now when you look at the rate of divorce among our teachers are going so high. If you delocalize, mwalimu wa mume yuko Siaya, mkewe amepelekwa Marsabit. What are you doing? You are just laying the grounds for divorce. So we must put teacher welfare at the center of everything that we are talking about.
Naam, Otieno.
Bwana Amos, mahali ulipoachia nina uhalisia wake. Kuna mahali ambapo rafiki yangu fulani mwalimu wametoka katika taasisi ya elimu, wamemaliza mwaka mmoja. Baada ya kumaliza mwaka mmoja ikawa kwamba amepata mwanadada kutoka Kilifi, kwamba wakaoana, wakaanza familia. Baada ya mwaka mmoja wote wakaamua kwenda katika district education offices kuapply kazi ya ualimu. Mwisho wa siku mke alipelekwa kwao Kilifi, mume akaachwa kwao Siaya. Wote walipata. Mwisho wa siku familia hii itakuwa. La pili, kuna walimu ambao nawajua ambao wameacha mpaka hata kufundisha. Mtu ameamua wacha niendeshe bodaboda ama nifanye kazi nyingine tofauti za sulubu, lakini si ya ualimu. Kisa na maana madhila na mateso ambayo huenda wanapitia katika kazi zao. La tatu, unapata kwamba sasa hivi kuna circular fulani nadhani ilitokea ya walimu wakiambiwa kwamba hufai sasa hivi kuendeleza masomo yako chuoni.
Kabisa.
Sawa? Mwalimu atakuwaje, atakuwa vipi kikazi ikiwa tayari umemnyima nafasi ya kutoendeleza masomo?
Ya kujiendeleza
Anafaa kujiendeleza kimasomo ili afikie upeo unaofaa. Anafaa kujiendeleza kimasomo ili ahakikishe kwamba yale ambayo huenda alikuwa anayafundisha na hayaelewi ameimarisha. Anaimarisha mbinu mbalimbali za kufundisha. Lakini unamwambia unafaa kuwa kazini kila siku, hufai kujiendeleza kimasomo. Alafu hapo TPAD inakupata.
kabisa.
Mwisho wa siku mwalimu anaona kwamba wacha ikae, anatupa jongo na mti wake.
Tunapoteza.
Naam, Amos alizungumzia walimu ambao tayari wanaaga ualimu na wanashughulikia mambo mengine kwa sababu labda changamoto tu nyingi au wamepata labda kazi bora kushinda ualimu. Nafasi hizi za kazi ambazo wakitoka wanaziacha, wale ambao hawajapata kuajiriwa, tukiangazia swala hili la alama ya D, kwa sababu wamesema kwamba tayari walimu ni wengi ambao hawajapata kuajiriwa kufikia sasa. Nafasi hizo ziko vipi? Ni wazi ama kuna wale ambao wanaajiriwa ipunguze labda idadi hiyo ya walimu ambao hawajaajiriwa kufikia sasa?
Ndiyo, ni kwamba kila mwaka serikali imekuwa na mpango wa kureplace wale walimu ambao wametoka kupitia kile tunasema natural attrition. Wale walimu ambao labda wamestaafu, walimu ambao wamejiuzulu na labda walimu ambao wamefariki. Kwa hivyo hili linapelekea kwamba washaondoka, kwa hivyo lazima pawepo na mbinu ya kuweza kuwa replace. Na labda jambo moja nilisema pale ni kwamba ukiangalia statistics tunasema kwamba kila mwalimu anatakiwa kuwahudumia wanafunzi 40.
Kweli.
Kenya kwa sasa ina walimu takriban 300,000 na ina wanafunzi wapatao takriban milioni 14. Inamaanisha kwamba kwa sasa hatuna uhaba wa walimu, but that's very casual to look at it that way, kwa sababu utapata baadhi ya shule darasa lina wanafunzi 20 au lina wanafunzi 30.
Kweli.
Kwa hivyo huwezi tu kusema kwamba milioni 14 divide by 300,000 upate kwamba ni walimu wako walimu wa kutosha. It becomes very very complex. Kila ambacho tume imeshindwa kuelewa ni kwamba demographics ambazo nilikuwa nikizitaja hapa ni kwamba mwalimu anapofikisha 50 years, mahitaji yake ni mahitaji gani? Ni mahitaji ambayo ni mahitaji tofauti kabisa. Utafiti mmoja ambao umefanywa kuangalia walimu waliostaafu umeonyesha kwamba wanaishi maisha ya tabu sana.
Kweli.
Na hiki ni kimoja ambacho kinapelekea watu wengi hawataki kuwa walimu, kwa sababu hata hekima yao kuhusiana na masuala ya uwekezaji iko duni sana. Kule kwetu ninakotoka mimi, mwalimu anapoenda kustaafu anapokea ile lump sum gratuity yake kwanza. Anachofanya ni kwamba anaenda kuchukua ploti, alafu anajenga building, alafu anabakisha kama shilingi 30,000 anaweka stock. Huyu mwalimu hajawahi kufanya kazi yoyote ya biashara. Baada ya miezi mitatu ile biashara yote imezama. Na ni kwa sababu hawakuweza kupatiwa nafasi ya kuweza kukuzwa. Kwa hivyo mwajiri anatakiwa aangalie hawa walimu. Mahitaji ya walimu ambao wako chini ya miaka 30 ni mahitaji gani? Mwalimu kama huyu, je, unastahili kumtoa mbali na familia yake? Mwalimu ambaye ana kati ya miaka 30 na miaka 40 ana mahitaji gani? Miaka 38 hadi miaka 45 ni miaka ambayo watu wanaendea kile kinaitwa midlife crisis. The employer does not look at this, kuangalia kwamba huyu mtu mahitaji yake ni tofauti. Mtu wa miaka 50 ni mtu ambaye anaanza kujiandaa kustaafu, watoto wake wameingia vyuoni, watoto wake wameanza kuingia shule ya upili. Kwa hivyo mahitaji yamekuwa mengi, hali yake ya kiafya imeanza kudhoofika.
Kudhoofika.
Huwezi kutarajia mwalimu kama huyu afanye kazi sawa na yule mwalimu ambaye ana miaka 27, 28. Kwa hivyo nafikiri kwamba kwangu tume ya kuajiri walimu imejisahau kiasi cha kufikiri kwamba kazi yao ni kuwalipa walimu mishahara bila kuangalia kwamba wana kile kinaitwa human resource development, kukuza walimu wakaweze kufikia optimal potential yao.
28.
Kwa mfano mimi niliyeketi hapa, ukiniuliza kwamba kazi ninayoitamani kabisa ni kazi gani, nitakwambia kwamba siku zote niko radhi kabisa kufundisha darasa la pili. It's actually my favorite class. And it's not because of the money involved. It's just because baada ya kuangalia kwa muda mrefu nimegundua kwamba darasa la pili ndilo lililo la muhimu zaidi katika elimu ya mtoto yeyote yule. Lakini ingia katika shule zetu, nani wanaofundisha lower primary? Wale walimu ambao wanakuwa absent, wale walimu ambao ni wazee, wale walimu ambao wameshindwa, they cannot produce mean score, ndio tunawatuma wafundishe yale madarasa ya chini. Ingia kwa mfano madarasa ya darasa la 4, darasa la 5. A lot of murder is taking place in these places. Na mimi mwenyewe nilipokuwa mwalimu, nimefundisha na mwalimu mmoja. Akawa anaambia wanafunzi kwamba kesho tungependa kupanda mayai, tuone iwapo mayai yanaweza kumea. Kwa hivyo darasa labda na wanafunzi 70, wanafunzi wanaleta mayai, wanaenda kupanda yale mayai. Moja kwa moja mayai hayawezi kumea. Lakini yule mwalimu hakuwa mwalimu wa TSC, alikuwa mwalimu wa board. Kila alikuwa akifanya ni kwamba sasa ile jioni inapofika anaenda anafukua yale mayai.
Anachukua
Alafu kila siku tunafanya ile experiment kuona kama mayai yamemea hayakumea. There is a lot of murder that is happening in grade 4, grade 5 and grade 6.
Mjasiriamali.
Kwa sababu shule zetu zinazingatia sana mean score. Kwa hivyo unaenda unapata kwamba walimu ambao labda wanakuwa na changamoto kidogo wanapelekwa lower primary 4, 5 and 6, nobody pays attention.
Kweli.
Wanapofika class 7 we put a lot of pressure, kwa sababu sasa kuna mean score.
Pressure
Alafu tunachukua ambao sasa ni chipukizi au ambao wamefahamika kuwa ndio wanaotoa mean score, tunawapeleka class 8 ama form 4. Na ndiposa ukiangalia trend za enrollment zetu utaona kwamba enrollment ya darasa la kwanza iko juu sana. Labda utapata kwamba shule labda ina wanafunzi 70 darasa la kwanza, darasa la pili labda utafikia 68, 67, inaenda ikipungua ikipungua hadi kufikia darasa la 6.
inaanza kupungua.
Inapofikia darasa la 7 ile population ina shoot, inaenda juu kisha inaanguka ikifika darasa la 8.
8.
Kwa nini? Kwa sababu pale darasa la 7 they hold children for a very long time, repeating, kwa sababu wewe tukikupeleka class 8 utashukisha mean score.
Misko
Kwa hivyo tunawafanya wana repeat sana, ili kwamba sasa wale ambao ni wazuri ndio wanaopelekwa darasa la 8. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanachangia kwa ujumla kabisa kuona kwamba sekta haikui ya kuvutia. Manake iwapo mtu atakuwa pale amekuwa akifundisha darasa la 8 science kwa miaka 10, tunaamini kwamba wewe ndio unayotoa mean score ya 70% utafundisha science class 8. We don't recognize kwamba hao watu wanakuwa na ile burnout. Unafikia wakati ambapo huyu mtu anachoka. Na jinsi elimu ilivyo ni kwamba mwalimu hana leave. Ile leave ambayo unaienda ni wakati ambapo shule zimefunga.
umefunga.
Nani alisema kwamba mimi nitakuwa tu mentally ready kwamba niko tayari sasa kwenda leave mwezi wa 4 au mwezi wa 8 au mwezi wa 12? We must be radical. Na ndiposa tunasema kwamba hata ya masuala haya ya boarding schools, we must be very careful of how we look at them. Education should be kitu ambacho unaweza kuingia ndani na ukatoka jinsi ambavyo unataka. Boarding unaweza kwenda pale boarding for 3 days, unaweza kwenda pale for 4 days ukaondoka. So we must make teaching to be attractive kiasi kwamba mtu ambaye yuko hapa jijini Nairobi anaweza kuingia popote pale. Hili swala kwa mfano katika State of California walikuwa na kile wanasema professional support program kwa shule. Kwa mfano utapata kwamba labda chuo kikuu cha umma wahadhiri ambao wanafunza pale hawana tajriba na experience za kutosha labda kufundisha masuala kama vile ya wanahabari. Lakini una wanahabari wakwasi ambao wako hapa katika jiji la Nairobi. Ni kwa nini basi tusimpe Nuru Abdulaziz fursa ya angalau saa moja akaweza kutoa public lecture katika chuo chetu kimoja, wanafunzi wakaweza kumsikia live kile ambacho amekuwa akikipitia? Lakini mfumo wetu ni ule ambao umejifinya kwa kiasi kikubwa, na ndiposa utapata kwamba labda professional kama Bwana Kimuria, walimu pale kwenye ile shule ambaye anakaa kama board, wanasema ah, hawa ni wale board members, wale wazee ambao wanakuja hapa kuja kula kuku wakati ambapo zimeandaliwa. Lakini labda ukimtumia kama resource anaweza kuwa na umuhimu mkubwa sana. So we just need to be a little bit radical, lakini kuanza kujilinganisha na mataifa kama Zimbabwe, mataifa ambayo they are failed states Pariah states kama Somalia. Nafikiri tunakuwa tumepotoka na kupotea njia kabisa.
Na ukiangalia Zimbabwe kwenyewe kule, Tanzania, Uganda na Rwanda ni mataifa ambayo yamekuwa yakichukua karibu walimu wengi kutoka Kenya wamekuwa wakienda katika mataifa hayo na wanachukuliwa. Walimu wengi kutoka Kenya unapata kuna wale ambao wanaenda mpaka wapi? Mpaka South Africa wanapata kazi kule. Mbona wanafanya hivyo? Kumaanisha kwamba huenda kiwango kilichokuwepo kabla ya hiki ambacho kinataka kuletwa kilikuwa kizuri sana. Na ikiwa kwamba kiwango hicho kilikuwa kizuri na kinapendekezwa na mataifa mengine, si basi tuendeleze kiwango chenyewe kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Alafu mwenzangu hapa amezungumzia jambo ambalo ningetaka kulizungumzia tena katika hali ya kukuza na kuhakikisha kwamba mwalimu mwenyewe yupo sawa. Niliuliza, sijui kama niliuliza swali hili tukiwa hewani la yule ambaye anasomea udaktari.
Naam.
Anayesomea udaktari anasomea udaktari kwa kipindi cha miaka mingapi?
6 to 7 years.
7 years.
Miaka 7,
Anayesomea ualimu anasomea kwa miaka mingapi?
miaka 2,
Anayefundisha daktari ni nani?
mwalimu.
Mwalimu huyo mmoja.
Mbona mwalimu asome kwa miaka 2 kufundisha daktari ambaye anafaa kusoma kwa miaka 6 au 7? Hilo ni la kwanza. Haya, turudi katika sasa hivi, tumetoka na new curriculum CBC ya umilisi, mambo mazuri. Wale ambao wanaingia sasa hivi chuo, katika vyuo vya elimu ndio wanataka kuhakikisha kwamba watafundishwa namna ya kuhakikisha silabasi hiyo ama curriculum hiyo imeanza kuwa roll out vizuri.
Kwa hivyo wanafaa kuielewa vizuri.
Wanafaa kuielewa vizuri. Wanafaa kuielewa vizuri. Na ujue new curriculum ina mambo mengi ambayo yamechipuzwa ndani. Mwisho wa siku mtu huyu ni yule ambaye alikuwa na kiwango cha chini huenda katika matokeo yake. Mazingira ambayo anaenda kupitia pia si mazingira ambayo yatamsaidia kufanya hivyo. Halafu mwisho wa siku angalia matatizo ambayo yanajitokeza katika sekta ya elimu. Wamependekeza mtaala mpya. Mtaala mpya unapendekezwa, nyenzo zinazofaa zenyewe hazipo. Sawa? Vitabu mmeona juzi vingine vinaitishwa ili kurekebisha mambo mawili matatu. Walimu wenyewe kule ndio wanaenda kuanza kufundishwa namna ya kushughulikia mtaala huu. Ikiwa kwamba serikali ingekuwa tu makinifu na iweze kupanga mambo vizuri, elimu yetu ingekuwa bora zaidi. Maanake mataifa mengine yanachukulia kwamba elimu ya watu kutoka Kenya ni ya kiwango cha juu, lakini ikiwa tutakuwa tukiyagusia gusia tu juu juu, mambo hayatakuwa mazuri. Na mambo haya yanaanzia kwa namna ambavyo alivyozungumzia human resource. Tujahakikisha kwamba welfare ya mwalimu mwenyewe yamezingatiwa vizuri, ili walimu wenyewe wawe na tamaa na hamasa, wana ile hali ya kutaka kuwa mwalimu, si bora mwalimu. Manake wengi ni bora walimu, si mwalimu bora.
Kabisa, mwalimu bora
Kweli.
Ili tuhakikishe kwamba mwalimu bora yupo, mazingira na nyenzo zote ziwekwe sawa.
ziwepo
Naam, kuna yule ambaye anajiita hapa SMS anasema nakubaliana naye Amos Kaburu, walimu ndio wanafaa kuangaziwa ili kuhakikisha utendakazi bora na matokeo bora katika bewa la ualimu Chuo Kikuu Nairobi. Ni 1% tu ndio wanaotarajia kuwa walimu, maanake katika teaching practice tuliyoyaona Mola tu. Kwa hivyo pia kwake kuna matatizo pia pale katika chuo au vyuo vya mafunzo ya ualimu.
kabisa.
Naam, Kimuri, natumai tu labda watoto wako walibahatika labda kwenda katika shule bora ambayo labda hawakupata changamoto ambazo ziliwazuia kusoma, lakini kuna yule mwanafunzi katika maeneo tofauti nchini kama tuseme kaskazini mwa Kenya, North Eastern kule kaskazini mashariki mwa Kenya, ambapo walimu hawataki kuenda kule kutoka kaunti zingine tofauti, haswa kuangazia usalama wa eneo hilo pia ni moja tu ya mambo ambayo yanachangia walimu hao kukosa kufika katika maeneo hayo. Ukiangalia swala hili la kuweza kuwapa mori wanafunzi kama hao kuweza kujiunga na taasisi za mafunzo za walimu, labda huoni kwamba huenda ikawasaidia kwa sababu watapata walimu katika maeneo hayo, kwa sababu unaona pia wanafunzi kama hao wanapitia changamoto katika masomo yao na huenda mara nyingi hufeli katika mitihani yao.
Kuna jambo moja ningelitaka kutackle from the back front, eh? Na niseme kwamba now that serikali ime roll out Na ina roll out the new curriculum. Swala langu ambalo ninaliuliza kwa mara na mara ni kwamba miaka 2 iliyopita ni kwamba tuliona kwamba serikali iliweza kupatia wanafunzi wa darasa la kwanza tarakilishi.
Mhm.
Hiyo ni moja. La pili ni kwamba sasa tumekuja katika CBC ambao ni mfumo mwingine mpya, na hapa ndio tunatakikana kukaa kidete na tumakinike, kwa sababu mwalimu mwenye ambaye atatolewa katika shule za mafunzo za walimu ni lazima kwamba awe ni mwalimu ambao ni well round, kwa sababu sasa mtoto mwenye ambaye anataka kupursue music ni lazima mwalimu yule ambaye atamfundisha pale chini awe na naelewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni lazima wale ambao wanataka kwa IT, kwa sababu mtoto akiwa pale chini ni lazima aoneshe kwamba huyu anaweza kuwa an IT expert. Ni lazima yule mwalimu ambaye anafundishwa akuja fundisha hawa watoto awe anaelewa.
Mhm.
By the way, hata ukiangalia Nuru, sijui kama una watoto, mi na watoto na hiji kijisimu changu, let me tell you something.
Mhm. Mhm.
Kuna kijana wangu ambaye ako university. Sometimes namuita namwambia, "Daddy, hebu kuja, hii simu imenishinda." Ananiambia, "Daddy, unajua vile ulifanya ni A, B and C and D, ndio simu yako ikafanya nini?"
Mhm.
Message zote zinakuwa saved kwa simu badala ya kwenda kwa SD card.
Mhm.
Unaelewa? So huyu mwalimu unaona kwamba huyu mtoto ni lazima atakuwa mjanja zaidi kuliko yule mwalimu.
Mhm.
So what are we doing? Tunatayarisha watoto ama tunawaua, kama vile ndugu yangu alipouliza. Haya, kitu ingine ni kwamba nitaweza kusema kwamba the government bodies do not work together, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba TSC, kwa sababu nimekuwa katika mambo ya elimu for quite some time now, ni kwamba ukitaka kuchukua TSC namba, hawa watakueleza ni lazima uapply in your home county.
Mhm.
Unaelewa? TSC wanakuambia ni lazima, hautachukulia namba ya TSC Nairobi. Umetoka wapi nyumbani? Rudi nyumbani uchukulie namba ya TSC kule. Ni kumaanisha katika hawa 290,000 ni lazima kuwe na walimu wengi sana ambao wametoka maeneo yale ambao hawana kazi. TSC kwamba toa orodha ya wale walimu ambao wametoka Northeastern na wamehitimu, na kwa sababu mwalimu yote ni lazima assign kwamba nitafanya kazi in my first county, warudishwe nyumbani wafanye kazi kule.
Mhm. Mhm.
In the meantime, serikali itakuwa imeweza kuboresha na kuangalia maadili ya wale ambao wako pande ile, kwa sababu sasa tukikuja sasa kwa CBC, we thank God now like serikali imeona kwamba elimu yetu ni duni na ni lazima kila mtoto katika abilities zake aweze kupewa elimu kulingana na uweza wake, kwa sababu mtu mmoja alisema kwamba if you challenge a fish katika kupanda mti, kila mara hiyo samaki itasema kwamba mimi ni mjinga.
Mhm. Mhm. Uwezo wake. Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Nimeshindwa.
Kila mara ni kama vile tulikuwa tunapewa hadithi zile za Alfu Lela Ulela kwamba sungura ilikuja katika mti na ulikuwa na matunda na yako kwenye mti juu, na sasa sungura hawezi kupanda mti ndio aweze kuchukua yale matunda.
Mhm.
Unajua, out of frustration nisema kwamba hata hayajaiva.
Mhm.
Unaelewa? Hapo ndio mahali ambapo tuko katika catch 22 situation kwamba mwalimu anasema sasa, laiti ningelijua singekuwa mwalimu. Naye mwingine anataka kuingizwa katika ECBC, the competency based curriculum. Ni lazima mwalimu ambaye anaingia pale kama P1, mwalimu wa darasa la kwanza ako na tarakilishi.
Mhm. Mhm. Naam, shikilia tu hapo kwanza tupate simu kutoka Steven kutoka Lavington. Una maoni au labda swali?
Ya, na maoni tu, labda niweze kuanza kushukuru sana hao wadau kufika kwenye studio.
Steven? Mhm. Mhm.
Namtazama loud and clear nikiwa hapa Lavington,
Mhm.
na naweza sema hivi labda katika kwa walimu, katika hii sekta ya walimu
Mhm.
imeripotiwa sana, utapata labda utovu kwa walimu na wanafunzi.
Mhm.
Utapata ya kwamba mwalimu amekuwa rafiki zaidi wa mwanafunzi na yale mambo ambayo wanajihusisha ndani, labda utapata labda kwa madawa ya kulevya, ama kwa wale ambao labda ni wasichana, utapata ya kwamba labda wanaingia katika kufanya usherati, vitu kama zile.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, Hao wadau wanaweza fanya namna gani ili kudhibiti mambo kama haya? Maana unajua mwalimu ndiye anafaa afundishe mwanafunzi ama ni mwelekezi mkuu.
Mhm. Mhm.
Ya pili,
Mhm.
walimu utapata ya kwamba wamehamishwa ama wamepelekwa mahali, unanipata?
Naam. Naam, nakupata kabisa.
Hello.
Nakupata, endelea.
Ya pili, utapata ya kwamba labda mwalimu ametoka, niseme ya kwamba training, na amechukua muda mrefu sana kuajiriwa.
Mhm.
Hili jambo huoni kwamba linazua wasiwasi kubwa sana kwa walimu, kwa sababu kama mtu anaweza toka training na akae even 10 years bila kufanya nini, bila kuajiriwa na serikali, utapata zile shule ambazo labda za kibinafsi ambazo zile anaenda hizo shule, labda ile mshahara ambayo wanamlipa si nzuri, ama yani wanamtumia kwa sababu wanaona ni kama ametrain na ako stranded.
Mhm. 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 Mhm.
So mtaweka mikakati ipi? Na pia security kwa walimu, hilo ndo la tatu ambalo nazungumzia.
Mhm. Mhm.
Walimu hawana ulinzi kabisa. Utapata ya kwamba labda mwalimu ametumwa katika maeneo fulani kufundisha na utapata ya kwamba hayuko katika hali nzuri, ile mazingira, yani mazingira ambayo anaishi ama anafundisha, ama utapata mwanafunzi ameanguka mtihani, alafu sasa inafika mahali mwalimu ndiye analaumiwa, wazazi wanafika katika shule wanazua rapcha, wanapiga mwalimu, wanafanya namna gani?
Mhm. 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 Mhm.
So hao wamechukua hatua gani kuhakikisha kwamba wanaweka walimu katika hali nzuri?
Okay. Shukran sana Steven. Naam, Emily kutoka Kabete. Emily, maoni yako labda au kama una swali.
Mimi nilikuwa nimeangalia ili wazo la kutrain walimu pale, kulikuwa na huu mjadala wa kusema ya kwamba kushusha ile maki ya kuwapeleka training inapingwa.
Mhm. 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 Mhm.
Naonelea hivi, kulikuwa na P2 and P3 hapo awali, kulikuwa na hivyo viwango, vingerejeshwa ingekuwa bora, ili hao walimu wakichukuliwa watrainiwa wakiwa katika vile viwango, because walisaidia sana
Mhm. Mhm. Mhm.
kuendeleza elimu.
Naam, naam, shukran sana Emily.
Yeah.
Naam, Amos, tuendelee tu kwanza na Kimuri kwanza amalizie, alafu tutarejelea maswali haya.
So ndio nilikuwa nasema sasa the government imeona kwamba ni vizuri kuintroduce the CBC curriculum, na kama vile ulikuwa umeniuliza sasa niweze kujibu swali lako, ni kwamba nimekaa mjini na kwetu si mbali sana, ni karibu na mji wa Nairobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata kama unaweza kwenda shule Nairobi ama Kiambu, whichever the place.
Mhm. Mhm.
But ile kitu ambacho ni cha muhimu kama mzazi ama mtu ambaye angelitaka nchi yake iwe na uadilifu na elimu ambayo ni bora, ni kwamba mimi naweza kuwa nimebahatika, labda watoto wangu wameenda shule, lakini niko na ndugu yangu ambaye anaishi eneo nyingine.
Mhm. Mhm.
Ningelitaka kwamba kuwe na usawa. Kama vile ndugu yangu alisema ni kwamba hautarajii mwalimu ambaye anafundisha shule ambalo liko Nairobi awe kama mwalimu ambaye anafundisha shule ambayo iko Lodwar, kwa sababu changamoto zile mwalimu anapitia akienda kazini, changamoto zile watoto wanapata wakienda shuleni ni mingi sana na ni tofauti kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo ni lazima wakati ule serikali inafanya maadili kama haya, ni lazima sisi wote washikadau tujiulize ni nini haswa because this is not a pilot. Hii si jambo la jaribio.
Mhm.
Hili ni jambo ambalo ni la kuleta kumakinika na ubora katika elimu. So ni lazima kwamba kila ambacho kuna kucha serikali iangalie kwamba watoto wote wa Kenya, kwa sababu hakuna mtoto private na hakuna mtoto public.
Mhm.
Unaelewa, watoto ni watoto wote wa Kenya, na ni lazima mi nikiwa from the point I sit, nikiwa kama serikali nijiulize wale ambao wako disadvantaged ni kwa nini? Elimu ni lazima kila mtu ana mtoto afikie basic education. So ni lazima ubora wa mazingira yote ya shule zote iwe sawa, ndio tuweze kupata watoto ambao, because huwezi kuniambia kwamba utashusha maki Ya kuajiri mwalimu ama ya kusomesha mwalimu ndio tuwe na usawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kweli utafanya vile, lakini are you thinking wale ambao wako katika yale maeneo unalilia kwa sasa, watoto wale watapata elimu ya aina gani? Mtoto wa Nairobi ako na simu, ako na gazeti, ako na televisheni.
Mm. Mhm.
Yule ambaye ako kule hana chochote kama kile. Tena umpelekee mwalimu mwingine ambao ni vile vile.
Mhm. Mhm.
Sasa I think wakati ule tunaongea mambo ya marginalization, hapa ni pahali ambapo tunataka affirmative action.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaelewa?
Naam,
Tunahitaji affirmative action because mimi niko disadvantaged. In fact, mi ndio ninahitaji mwalimu ambaye ni grade 1. Si ni kweli? Kwa sababu yule mwenye ambao ako Nairobi, hata akipata wale tulikuwa tunaita untrained teacher, bado ameelewa na ako mbali na mambo mengi sana.
Mm. Mhm. Naam.
La mwisho ni kwamba vile umesikia huyo mwenye amepiga simu, ni kwamba walimu kama vile nilikuwa nimetaja wanaweza kuwa marafiki na wanafunzi.
Kwa ufupi tunaelezwa kwamba muda. Mhm.
Hilo jambo unajua ni kwa nini linachangia? Ni kwamba kama vile my brother alisema, ni kwamba TSC is not developing the teachers. Kwa sababu mwalimu akiwa developed, kabla ulitoka shule like 20, 30 years ago, mambo kama corruption was a thing of the past.
Mhm. Mhm.
It was never and it was not there. Unaelewa? Hata kama ilikuwa, it was very cosmetics. Unaelewa? Sasa ni lazima sasa mwalimu arudishwe shule na akubalishwe arudi shule, ajiendeshe kimasomo, yani agrow katika ile profession, so that at least kama ni mambo ya drugs and substance abuse, atajua kwamba sasa kama kuna kakitu kengine sijui kanaitwa nini kalikuwa kanauzwa hapa Nairobi, watoto in hypnotize.
Mhm. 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 Mhm.
Unaelewa? Sasa yeah.
Naam, tunaelezwa kwamba muda unatupa kisogo. Naam, sasa kwa hivyo nitasonga tu kwa Otieno na Amos waweze tu kujibu maswali haya. Otieno, nikiangazia kudhibiti utumizi wa dawa za kulevya au uhusiano ambao sio sawa kati ya mwanafunzi na mwalimu shuleni.
Kwa mtazamo wangu, nilipokuwa nikizungumzia mwanzo, niliweza kuzungumzia kuhusu maadili ya kimsingi ambayo sasa hivi yanapendekezwa na mtaala mpya ambao unarejelea umilisi.
Mhm. Mhm.
Ni mambo ambayo hayajakuwa yakiangaziwa kwa undani na silabasi iliyokuwepo ya hapo awali, ambapo mwalimu mwenyewe anafaa kuhakikisha kwamba ameadilika mwenyewe ili kuhakikisha kwamba wanafunzi pia wanaadilika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ikiwa tutahakikisha tumezingatia yale ambayo mapendekezo ya new curriculum, mambo yatakuwa mazuri na tutaanza kuona mabadiliko yakitokea.
Mhm. Mhm. Mhm.
La pili katika sehemu hiyo ni kwamba kuna alimezungumzia kuhusu kuajiriwa kwa mwalimu kuchukua muda mrefu.
Yeah. Mhm.
Sehemu hiyo nadhani kitambo, enzi zile za kitambo, mwalimu alikuwa akitoka moja kwa moja kutoka katika chuo cha mafundisho ama chuo cha walimu na anaajiriwa moja kwa moja, ama haikuwa ikifanyika hivyo.
Yeah. Kufikia mwaka wa 99.
Alafu mwaka 99 mambo yakabadilika.
Mhm.
Yalibadilika na yakaleta matatizo haya ambayo tunayapitia. Kwa hivyo ningependekeza serikali ingehakikisha kwamba tunapoanza mfumo mpya, mfumo uwe ni kwamba mwalimu akitoka na anaingia,
Mhm. Mhm.
Anapata kazi.
Naam, Amos,
kazi inakuwa rahisi.
Na nafikiri kwamba kila ambacho anakisema hakitaweza kutekelezeka kwa sababu ya mfumo wa kiuchumi.
una sekunde 30 tu nakupa. Mhm.
Lakini jambo la kwanza ni kwamba TSC ielewe maana ya ugatuzi ili policy zake ziwe county specific kuliko kuwa na zile national or over centralized policies.
Mhm.
TPAD is not working for our teachers. Let us bring dignity of our teachers, kwamba walimu wetu wanaweza kuvalia jinsi ambavyo tumevaa tukiwa hapa hivi. Walimu wetu pia nao wanaweza kusomesha watoto wao katika shule nzuri. Walimu wetu pia nao wanaweza kuwa na magari mazuri. Walimu wetu wanaweza kuishi maisha ya hadhi. That is what we need in the sector.
Mhm. Mhm.
Otherwise, all these other things are purely cosmetics. They are not going to deliver the kind of education that we need for our children.
Naam, shukran sana Amos, Otieno na Kimuru, shukran sana kuweza kutufafanulia tu zaidi kuhusiana na swala hili. Natumai kwamba wengi wameweza kuelewa zaidi kuhusiana na swala hili la kushusha kwa alama ya kuingia katika vyuo vya mafunzo ya ualimu kutoka cha hadi D au kutoka C hadi D. Na mtazamaji, shukran sana kuwa nasi. Ni hayo tu kwa sasa, na kwa niaba ya mwenzangu Harid Salim, nami naitwa Nur Abdulaziz, maasalam.